Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati pamoja na wageni wote mlioambatana nao na wenyeji wetu wa eneo hili la Sikonge, tunaomba sasa tukukaribishe kwa ajili ya kukagua hiki kituo na kuona maeneo mbalimbali na kazi zinazoendelea.
Huu mradi wa umeme, ninyi watu wa mkoa wa Tabora mko mwishoni kwenye mfumo wa gridi, ninyi mko mwishoni, mko mkiani. Likitokea tatizo Igunga, ninyi linawaathiri huku. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba wilaya zenu zote za pembezoni, iwe Sikonge, iwe Urambo, iwe Kaliua na nyinginezo nyingi, umeme wake kweli unafikisha waya, lakini umeme ulioko pale hata ukifika una nguvu kidogo. Mheshimiwa Rais akasema hapana, tuweke miradi mikubwa ili watu wa Tabora nao wafanane na wa mikoa mingine. Mkoa huu utakuwa habu ya umeme unaotoka hapa kutuunganisha na mkoa wa Kigoma. Kutoka Urambo tunakwenda hadi Uvinza, tunakwenda hadi Kidahwe. Kule Kidahwe tunajenga kutokea Nyakanazi tunakuja kuunganisha na watu wa Kigoma. Maana yake tutakuwa na chanzo cha umeme kinachotoka Rusumo inakuja Nyakanazi inakuja Kidahwe. Wakati ule ule pale Kigoma Malagarasi tunajenga mradi mkubwa wa umeme wa megawati 85. Na wenyewe utakuwa umeme ambao utaingia kwenye gridi ya taifa. Lakini tunajenga laini nyingine tunaitoa Tabora inakuja hapa Ipole, inakwenda Inyonga, inakwenda Katavi, kilomita 383. Tumejenga hiki kituo mnavyokiona kimefika asilimia 97. Asilimia 3 zilizobaki ni ndogo ndogo. Moja, kufanya majaribio; mbili, za ujenzi wa kawaida, lakini kukamilisha mfumo wa mawasiliano. Kwa hiyo tutapata kituo, lakini kitakuwa kituo vile vile cha kutusaidia kufanya mawasiliano mahali pengine kote nchi nzima, kujua wapi pana changamoto ya umeme. Niwaombe sana sana muilinde miradi hii kwa wivu. Inapokuja kwenu muione ya kwenu, msiione ni ya serikali.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.